E bana, msanii Harmonize kwa hivi sasa inatembea almost siku 5 tangu aende Marekani kwa ajili ya show pale Canada, Toronto na kwa ajili ya miji mingine, lakini pia ameonekana akiwa location pamoja na J Keys J, yani ni moja kati ya msanii ambaye basi inasemekana kwamba wamefanya remix ya ngoma ya Harmonize, na kwa hivi sasa basi wameonekana location akiwa na shooting ngoma hiyo. Kwa hivi sasa Harmonize anatembea na nyota ya Kimarekani. Kwa hivi sasa unaweza kusema kwamba ni wasanii wawili mpaka kwa hivi sasa ambao wameonekana katika moja ya progression au process nzima ya mziki wa Harmonize, hususan katika swala zima basi la ukuaji wake. Kwa hivi sasa tunaweza tukamtaja Bob Shmurda pamoja na huyu J Keys ambaye kwa hivi sasa basi wanashuti video hiyo huko nchini Marekani. Toronto ni moja kati ya mji ambao wameuchagua kwa ajili ya show ya Jumapili iliyopita, na kwa hivi sasa anategemewa basi kwenda katika sehemu nyingine kwa ajili ya show itakayofuata. Sasa basi tuseme kwamba Harmonize basi kwa jinsi atakavyozidi kukaa kule ndivyo jinsi atakavyokuwa anazidi kumake connection pamoja na wasanii wengine tofauti tofauti hapa na pale, lakini itambulike kwamba wanavyoonekana basi kuna progression nzuri ya Harmonize kuendelea kukua, kwani ukuaji wake kwa huku kibongo bongo basi tuseme kwamba ameshaweza kwa asilimia 70. Je, kwa huko nchi za wenzetu kuna asilimia chache sana, basi ndio maana basi anajaribu kukaa kule kwa muda mrefu. Hajaondoka na meneja wake yoyote, kwa sababu katika siku ya jana meneja wake ambaye anaitwa Chopa basi alikuwa Bongo kwenye birthday ya moja kati ya wafanyakazi wa Konde Gang ambaye anaitwa Amigo, na kule inawezekana basi ameenda na mtu mmoja tu, na tunavyojua mpaka msanii basi kuweza kufika katika nchi tofauti tofauti, basi inaonekana kwamba kule basi ni watu ambao wana connection kubwa pamoja na wa mameneja wake wa huku Tanzania, na ndio maana basi management yake haina mashaka yoyote, kwa sababu msanii anaposafiri basi anapaswa awepo na mtu wa karibu ili kujua mambo yake yote ambayo yanaweza akatokea katika sehemu hizo. Basi tuseme kwamba kwa sasa Harmonize basi kwa kiasi fulani basi ameweza kufanikiwa na ameweza basi kufanya mapinduzi makubwa sana katika nchi za wenzetu. Tuseme katika mwaka 2015 mpaka sasa hivi mwaka 2024 tukimwangalia Harmonize tunamwona kwamba ni Harmonize anayekuwa siku hadi siku. Albamu alizozitoa basi zimekuwa na maendeleo mazuri, lakini isipokuwa albamu ya mwaka huu aliyoitoa basi ndio ambayo imekuwa haina maendeleo mazuri katika swala zima basi la sekta ya industry ya muziki wa Tanzania, kwani ilikuwa ni albamu ya chama. Lakini albamu nyingine zote albamu zingine nne zote basi ambapo tunaanza na Afro East, High School, tukija Made for Us, lakini pia Visit Bongo, hizo ni albamu ambazo zimefanya vizuri sana katika platform tofauti tofauti, ambazo platform hizo basi zimemfanya Harmonize awe ni msanii wa kwanza mwenye albamu nyingi kwa Bongo hii, kwani Diamond Platnumz mpaka kwa hivi sasa ana EP moja na pia na albamu moja, Boy from Tandale. Lakini kwenye baadhi ya nominees anavyokuwa nominated basi wanaitemu ile EP ambayo ilikuwa na nyimbo 8 basi na yenyewe pia ni album, yani ile 4 kama mnavyoifahamu 4. Basi kwa hivi sasa basi tunasema kwamba Harmonize basi ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya progression nzuri na ana maendeleo mazuri, na tuendelee kumwombea basi azidi kupush muziki wa Tanzania kwa ajili ya vizazi vijavyo. Bwana Mr. Kuna Lazira kwa muda huu, ni Harmonize News, bye bye for now.